Watu 6 wamefariki dunia na wengine 7 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari iliyotokea usiku wa jana kwenye kijiji cha Msata, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Ajali hiyo imeyahusisha magari mawili ambapo gari aina ya Toyota Coaster lenye namba za usajili T124 DHW lililokuwa likitokea Mkata kwenda Dar es Salaam ililigonga kwa nyuma lori lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika. Mariam Songoro amefuatilia ajali hiyo.
Akizungumza na Azam TV, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyegesi anakiri kutokea kwa ajali hiyo na anaelezea zaidi.
Katika ajali hiyo watu 6 wamefariki, watano ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Huyu mwanamke ni mtoto mdogo, na hao watano waliofariki umri wao ni kati ya miaka 30 mpaka 40. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo ikisubiri uchunguzi. Pia ajali imesababisha majeruhi 7 ambao wako serious. Kati yao wanaume ni 4 na wanawake ni 3.
Azam TV ilifunga safari hadi kijiji cha Msata kwenda kujionea hali ilivyo, na mara baada ya kufika kwenye eneo hilo nilibahatika kufanya mahojiano na baadhi ya mashuhuda walioona ajali hiyo.
Wengine wamekufa. Sisi ndio watu ambao tulikuwa tunaokoa watu kuwatoa na kuweka pembeni. Sasa mimi kitu kingine ambacho nakiongelea sana ni swala kuhusu polisi. Polisi wamechelewa sana kufika kwenye tukio. Wameweza kama lisaa lizima ndo wanafika kwenye sehemu ya tukio.
Hata hivyo bado nilitaka kufahamu zaidi hali za majeruhi zikoje na kutinga hadi hospitali ya wilaya ya Tumbi iliyopo Kibaha maili 1, nikafanya mahojiano na daktari wa kitengo cha dharura Amina Musa.
Na tumepokea majeruhi watatu, sasa hivi tumebakia na wawili. Mmoja tulimruhusu leo kwenye saa 4 na hao wawili, mmoja tunataka tumruhusu sasa hivi na huyo mwingine tutamruhusu kama baada ya masaa 2. Kwa ujumla wote sasa hivi wanaendelea vizuri.
Majeruhi nao wanaelezea hali zao na ajali jinsi ilivyotokea.
Kwamba nilifika na sasa hivi hali yangu nyingine naendelea vizuri.
Dereva alikuwa anaendesha kwa rafu mno, kila gari anataka ali overtake. Sasa baada ya kufika katikati, yani mimi kama vile ilikuwa ndoto tu. Naona kama vile kwenye usingizi, watu tu wanalia hapo, wengine wameshakufa. Mimi nikutwa nimekaa tu sehemu, nimeinama, damu zinatoka.
Majeruhi wengine wapo kwenye hospitali ya jeshi Kihangaiko iliyopo Msata wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Nikiripoti kutoka Msata, kijiji cha Msata, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.